Tuanze na taarifa ya tanzia kwamba watu 25 wameangamia kwenye ajali za barabarani katika kipindi cha saa 24 zilizopita. Hii ni kwa mujibu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Uchukuzi na Usalama Barabarani nchini NTSA. Idadi hii imeweka wazi jinamizi la utovu wa usalama barabarani ambalo linaendelea kulikodolea macho taifa hili. Mamlaka hiyo inasema kwamba yamkini watu 4458 wamefariki kwenye ajali tofauti tofauti za barabarani nchini. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Gloria Milimu, idadi hii ni watu 147 zaidi ya ile iliyorekodiwa mwaka jana ya vifo 4311.
Msimu wa Krismasi umewadia tena, na bila shaka shughuli ya uchukuzi nazo pia zinaendelea kushika kasi, Wakenya wakisafiri katika maeneo tofauti kuadhimisha siku hiyo. Vilevile, jinamizi la ajali linaendelea kushuhudiwa kwenye barabara tofauti nchini. Katika kipindi cha saa 24 tu, watu wapatao 25 wametangazwa kuaga dunia kutokana na ajali barabarani nchini, kulingana na Mamlaka ya Kitaifa ya Usafiri na Usalama Barabarani NTSA. Mabaki haya ya magari yaliyohusika kwenye ajali ya barabara katika eneo hatari la Sachangwan kwenye barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret yakisalia kuwa kumbusho la tatizo ambalo linaendelea kukumba taifa la vifo kutokana na ajali barabarani. Watu wawili akiwemo dereva wa lori ambalo lilihusika kwenye ajali hiyo baada ya lori hilo kupoteza mwelekeo na kugonga magari mengine wakitangazwa kufariki.
It rammed into five other motor vehicles, which included two matatus.
Hali kadhalika manusura 11 ambao walipata majeraha mbalimbali nao wakipelekwa katika hospitali ya Molo na Nakuru kupokea matibabu.
Kuna ajali nyingi zinapatikana area hii. Sana sana kuna madereva wale hawajazoea hii barabara ya highway hii ya kutoka Nairobi kuelekea Eldoret. Na waomba madereva tafadhalini muwe waangalifu.
Kilomita chache kutoka eneo hilo la mkasa, trela lililokuwa likielekea mjini Eldoret kutoka Nakuru linasemekana kugongana na lori katika eneo la Sobea. Mojawapo wa madereva hao anasemekana kupokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Nakuru.
Wakati tulifika hapo tukapata nusura watatu wamenusurika, jamaa wa trela amevunjika mguu na hao wengine wamepata ajali, wameumia kidogo.
Isitoshe, ajali nyingine tena ilitokea katika kaunti ya Kakamega. Ajali hiyo ikiangamiza watu 10 ambao walikuwa miongoni mwa abiria wa matatu ambaye iligongana na trela katika eneo la Muhonje katika barabara kuu ya Eldoret kuelekea Webuye.
Sisi wenye tulikuwa nyuma, mimi niligongwa kichwa na mguu, lakini nashukuru Mungu. Sasa ilibidi tupitie kwa dirisha.
Kaunti za Kakamega, Bungoma, Nakuru, Nyeri, Siaya, Kiambu, Nairobi, Machakos, Narok, Kisii, Turkana na Uasin Gishu ndizo ambazo zimerekodi visa hivi vya mauti kutokana na ajali za barabara. Takwimu kulingana na mamlaka hiyo vilevile inaonyesha kwamba angalau watu 4458 wamefariki katika ajali tofauti za barabara mwaka huu, huku idadi hiyo ikizidi ile iliyorekodiwa mwaka jana ambapo watu 4311 walitangazwa kufariki. Hata hivyo, mamlaka hiyo inasema kwamba angalau madereva 42 wametiwa mbaroni, huku magari 418 yakisemekana kutozingatia sheria za kuwa barabarani. Gloria Milimu, KTN.
Kwingineko, polisi katika eneo la Kilimani wameanzisha uchunguzi baada ya mwanamume mmoja